Naitwa Duncan Stima Makhanu, nikiwa mwenyekiti wa bodaboda East Sang'alo Ward, mkaaji wa Torofu. Nimesimama mbele ya waandishi wa habari kutoa ujumbe kwa wana Torofu, wana East Sang'alo kwamba soko yetu ya Torofu na sublocation ya Mwikhupo kwa usalama imesoroteka kiwango cha juu kabisa. Napoongea hivi siku ya kuamkia leo, kuna mwenzetu anaitwa Shibuko anatoka kwa area ya Mabolo. Alikuwa amefuka nguruwe, wakora aliamkia usiku wa kuamkia leo wakampika, wakamtunga kisu kwa kifua, wakamwachamo kisu na wakamuua. Na Mungu sio asimani, hao watu naye mwenye marehemu mwenye alikufa alikata mtu mmoja, tukafuatilia damu vile ilitondoka ikaenda Bulondo, Kamba, ikakuja kwa Taraja, ikafika Torof mpaka kwa hospitali ya Russia yenye iko ndani ya soko ya Torof. Baadaye tukapata ripoti hiyo, huyo mkora mwenye alikuwa amekatwa amepelekwa katika hospitali ya Navakholo. Tumeenda Navakholo tukampata ndani na maaskari wakamuoji, akaeleza vile walitembea wakaiba nguruwe mbili, moja ikabaki hapo wakatoa kichwa, ingine wakakuja wakauza Torof. So ningeomba kutangazia walinda usalama akiwemo area assistant chief, akiwemo chief, county commissioner, tafadhali wakuje katika sublocation yetu ya Mwikhupo Torof watusaidie usalama. Ninapoongea saa hii leo hii, ukienda kwa daraja ya Torof saa hii pombe wanauza, hasa unafikiria sio Kenya, bangi wanauza. So ningeomba walinda usalama, maaskari wetu wamesoroteka, wamelala, hao ndio wanaongoza kunywa pombe. Kwa hivyo serikali ya Kenya ya William Samoei Ruto isipokuja itusaidie mambo yenye iko Torof, watu watakufa. Watu wamekufa, wamepomoa matuka, wameuza bangi, watoto wetu hawaendi shule. So ningeomba serikali tusaidie.